Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Mwanadada Vera Sidika kwa mara ya kwanza amezungumza kuhusu uhusiano wake wa kimapenzi na mpenzi wake wa zamani. Hapa namzungumzia msanii Otile Brown. Vera Sidika alizungumza kwa mara ya kwanza katika kipindi cha maswali na majibu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vera alisema yeye na Otile Brown sio marafiki na hata huwa hawaongei, ila kwa upande wake hana kinyongo na Otile Brown, na Otile yuko huru kuja kumtembelea na kuona mtoto wake Asia. Hii ni baada ya mmoja wa mashabiki zake kumuuliza kama angekubali Otile kuja kumuona mwanawe iwapo Otile angetaka kuja kumuona siku moja. Na mwanadada huyo alijibu kwa kutamka maneno haya: huwa asiweki kinyongo, kwa hivyo ndio amekaribishwa kunitembelea kama anataka. Sio marafiki na baba Asia, lakini walipatana mara moja kitambo. Ndivyo mwanadada huyu alivyojibu. Otile na Vera walikuwa wapenzi na Wakenya wengi walitabiri ya kwamba watakuja kuoana, ingawa mambo hayakuenda vile Wakenya walivyokuwa wanataka, manake uhusiano wao ulidumu kwa mwaka mmoja tu na wakaachana. Otile akaendelea na pia Vera akasonga mbele, na kwa sasa Vera yuko katika uhusiano mzito wa kimapenzi na msanii Brown Mauzo. Vera pia alisema Otile na Brown Mauzo sio marafiki, ingawa wamewahi kuwa pamoja katika mazingira ya kazi. Na pia alisema hana chuki wala kinyongo na Otile Brown. Haya basi, Otile jua amekaribishwa nyumbani kwa Vera. Vera pia alisema hajawahi hata kumtembelea Otile Brown tangu uhusiano wao uishe. Kwa hivyo hata pia wewe mtazamaji wangu, kama pia ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, unakuwa kwanza kabisa kupata habari. Mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana inshallah.